Huko Transzoia, hofu imetanda miongoni mwa wakulima wa mahindi kuhusiana na bei ya zao hilo ambayo imeshuka, na kwa sasa gunia la kilo 90 linauzwa kwa shilingi 1700 kinyume na matarajio ya wengi wa wakulima, huku wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kuboresha bei ya bidhaa hiyo na kuepusha na hasara.
Tunaungana na mwanahabari wetu Collins, nafikiri John Wanyama kama sikukosea, tufahamishe mengi kuhusiana na tetesi hizo za wakulima.
Naam, na kupata kwa njia iliyo safi Mwanahamisi na Nimrod Taabu huko kwenye studio. Na hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu ni kwamba wakulima wanatarajia kuvuna mazao yao, lakini kufikia sasa, kando na kule Transzoia ambapo gunia la kilo 90 linanunuliwa kwa shilingi 1700, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu gunia hiyo hilo hilo linanunuliwa kwa shilingi 1200, 1500, bei ambayo imewakadhabisha wakulima sana. Na hapa wakulima wamekutana takriban wakulima 500 kutathmini tu ni yapi ambayo ni kipi kitaendelea wakati wanatarajia msimu wa kuvuna mahindi yao. Pengine mheshimiwa, ni nini hasa mnazungumza siku hii ya leo?
Tumekuja kwa minajili ya mambo mawili. Kwanza kabisa tuliahidiwa tarehe 8 mwezi wa 7 kwamba waziri wa hazina ya pesa alisema kinakaupaka katika maziko ya mtu hapa tu katika kaunti hii kwamba ametuma 1.4 billion shillings kwa wakulima ambao wanadai halmashauri ya nafaka. Pili, tunatarajia kuvuna na ilhali hala imejaa nafaka, tutauzia wapi? Tatu, bei imeteremka sasa. Kule South Rift wanauza shilingi 900, hapa tunauza mahindi yetu 1200, na kule Transzoia sasa ni 1000 na kadhaa. Kwa hivyo tunalalama kwa serikali ya kwamba uchumi utakuja kuthoroteka kwa counties ambazo zinategemea ukulima. Kule Marekani, Trump alichaguliwa na watu serious people ambao wanataka uchumi wa Marekani kwenda juu, na uchumi huo umeenda juu.
Asante mheshimiwa, asante, asante.
Asante sana.
Pengine Mwanahamisi, tuzungumze na mkulima mwingine hapa kwa dakika moja tu.
Sisi kama wakulima wa Uasin Gishu tunategemea ukulima sana, lakini nauliza serikali kama wanajali hii shamba ambayo tuko naye, kwa sababu tuko na large scale farmers iko kidogo kidogo, tufanyie nini? Kwa sababu kitu muhimu ni kulima mahindi, na serikali lazima atuchunge, kwa sababu hii ni ambayo tunategemea, na maziwa pia lazima tunategemea. Hatuwezi kuelezwa atuwache mambo ya shamba tuende mahali pengine. Tunaenda wapi? Tuusie nani?
Asante. Pengine mheshimiwa, mtu wa mwisho hapa Mwanahamisi, leo tunasikia kwamba mnataka kupeleka kesi kotini kuishtaki serikali kuwalipa. Ni nini hasa kinaendelea?
Vivyo hivyo mpaka tuwapeleke kotini, kwa sababu hiyo ni haki yetu, na mtu akidhulumu wewe kwa haki mpaka uende kwa Court of Justice ndio iamue. Ha? Kwa sababu jasho ya wakulima imeenda bure. 6 months down the line, 7, Minister Kiunjuri alisema Monday alipokuwa Friday wakati huo asema the following Monday angelipa 1 billion, na Rotich akarudia tena last month atalipa 1.4, yote ikakuwa 2.4. Hizo mabilioni nani anazichukua? Kama imetoka kwa treasury imeenda kwa mikono ya nani? Kwa sababu wakulima hapa wanapiga nduru, wanalia. Hata watoto wamekuja miguu kutoka shule mbali, wanakuja 3 4 days kwa sababu hawana nauli. Hata saa hii mahindi karibu ivunwe, hatujui tutafanyia nini. Ile swali tu nauliza tu ni kwamba tu kama serikali inahitaji maandamano ya kimataifa ifanyike hapa Eldoret, waendelee kutujenga, waendelee kutujenga tu. Otherwise naita president kwa reshuffle yenye anafanya, angalie hizo wizara yetu mbili, kwa sababu tumelakaiwa.
Asante.
Kama pesa imetoka imeenda, angalia ya kilimo.
Asante Mwanahamisi na Nimrod, ni kwamba wakulima, hayo ndio malalamishi ya wakulima katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na wasiwasi wao ni kwamba maghala yote yameweza kujaa mazao haya na wanakaribia kuvuna mahindi haya, na wanalalamika pia kwamba kuna ngano ambayo imeweza kuagizwa kutoka nje ya nchi hii, jambo ambalo limewatia wasiwasi, na wanaiomba serikali kwamba iweze kuangalia ndiposa wakati wanaenda kuvuna mazao yao wasiweze kuhangaika tena, ila serikali iweke mikakati ya kununua zao hilo. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada, kwenu studio.